Pasaka ilikuwa ni sikukuu za Wayahudi.
Ipasika Yari iminsi mikuru y'Abayahudi.
Na Pasaka haikufanyiziwa wakati Yesu amezaliwa.
Kandi Ipasika ntiyagizwe igihe Yesu yavuka.
Na Pasaka waliifete aje?
Kandi Pasika mbega baba barayihimbaje gute?
Nifate. Pasaka wakati wanalima mashamba,
Ipasika igihe barima imirima,
ile malimbuko yao ya kwanza,
bijya vyimburwa byabo vya mbere,
walikuwa wanafanya malimbuko wala chakula chao,
bafata ivyimburwa canke imfungurwa zabo,
wanachangia pamoja,
bagaca basangirira hamwe, bagaca bagira umunsi mukuru, umunsi mukuru wo gucungurwa kubw'ubuzima bwabo,
wanafanya fete ya ukombozi juu ya maisha yao. Wala wanakumbuka kwenye Mungu kenye action yenye Mungu aliwafanyia.
Canke bakibuka igikorwa Imana yakoze.
Pasaka tafsiri yake ni kuvuka,
Ipasika insiguro yayo ni ukujabuka, Kujabuka.
kuvuka. Hii Pasaka ambayo tuko tunasema hapa ilikuwa Pasaka ya mwisho ya Mungu kutaka kukomboa Israeli.
Ipasika iyi turiko turavuga ngaha yari Pasika ya nyuma y'Imana kugira ngo ishobore gucungura Isirayeli.
Walifanyika mapasaka mengi, lakini Pasaka ya mwisho haikufanyiziwa na mwanadamu.
Baragize amapasika menshi, ariko Pasika ya nyuma Ntiyakozwe n'umwana
Mungu njo alifanya Pasaka na Israeli.
Ni Imana yakoranye Pasika n'Isirayeli.
Zingine Pasaka
Iyi aya ni mapasika Yabayagize ubwabo.
walifanya peke yao. Mwambie mwenzako Pasaka njema, Pasaka njema.
Bwira mugenzi ati Pasika nziza.
Mungu akamwambia Musa na Haruni,
Imana ibarira Mose na Haruni, ngo nababariye yuko ngo ndibutse isezerano
wenda uambie kwamba ninakumbuka agano niliyofanya na Musa.
Isezerano nagiraniye na Mose, ngo ndaje kubishurira, Ngo ngiye kubishura.
Ninaenda kuwajibia, ninaenda kuwajibia. Semeni amena.
Amen.
Agano niliyofanya na Ibrahimu,
Isezerano nagiranye na Aburahamu, ngiye kubibuka, Ngiye kubagirira neza.
ninaenda kuwakumbuka, ninaenda kuwatendea mema. Mungu hawezi sababu agano.
Imana ntishobora kwibagira isezerano.
Sema Mungu akaambia Haruni na Musa, wende uambie wachinje mwanandama,
Imana ikibarira Aroni na Mose ati genda ubabwire babage umwagazi w'intama, kandi uwo mwagazi w'intama Mumusangire mwese.
na huyo mwanandama mumchangie mwe wote. Mwenyewe atakuwa hana kitu, ujikaze kumpatia kila mwingine kamnofu kadogo kadogo.
Uzoba ataco afise, Agerageze kuha mugenzi wiwe akanofu gato gato.
Ninaamini leo ni yako ya ukombozi.
Ndizeye uno munsi Ni umunsi wawe wo gucungurwa.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Ninaamini leo mambo yako yanaenda kueleweka.
Ndizeye uno munsi Ibintu byawe bigiye kumera neza.
Ikiwa unaamini semeni amena.
Niba ubyizeye uvuge ngo amen.
Jambo lingine, wakamata ile damu, ile damu waipake kwenye kizingiti cha mlango.
Iti kigira kandi bafate ajya amaraso, ajya amaraso Baca bafata
Semeni amena, semeni amena.
Vuga ngo amen.
Sema amena. Mwambie mwenzako damu ya Yesu ni protection yetu.
Mugenzi ati amaraso ya Yesu ni protection.
Mwambie hivi mwenzako, shetani ana uwezo wa kuvuka damu ya Yesu.
Bwira mugenzi wawe. Satani nta bushobozi afite bwo kujabuka amaraso ya Yesu.
Sema damu ya Yesu.
Amaraso ya Yesu.
Sema damu ya Yesu na uwezo.
Amaraso ya Yesu afite ubushobozi.
Kuna operation nataka nifanye.
Ati hariho operation ngomba ngomba ndakubarira.
Nataka nikwambie hivi, Mungu akisimama peke yake, akisimama peke yake anafanyaka operation ya bien.
Imana ihagaze yonyine, Imana ihagaze Irakora.
Semeni amena.
Vuga ngo amen.
Semeni amena.
Vuga ngo amen.
Kuna vingine venye Mungu anajigabizi peke yake, venye atafanya peke yake.
Hariho ibindi Imana yigumiza ko iyo yonyene yikorera ubwayo.
Haiko kazi yako, itakuwa kazi yako.
Ntabwo ari igikorwa cyawe kandi.
Kumbe huyu Mungu ndio mwenye anaachaga malaika wa giza apite wa mauti,
Kumbe Imana nirekura umumarayika w'umwiza n'urupfu ngo arengane,
na yeye ndio analetaga malaika wa uzima tena,
kandi niwe arekura umumarayika w'ubuzima akarengana, Ararekura umumarayika w'urupfu ararengana.
akaacha malaika wa mauti apite. Lakini kashe ilikuwa ni damu.
Ariko kashe
Mwambie mwenzako fanya tu hivi, aseme tuna kashe ya damu ya Yesu kwenye uso wetu.
ati dufise kashe y'amaraso ya Yesu.
Shetani hawezi pita.
Ati Satani ashobora kurengana umusaraba.
Kuna nguvu ya damu na kuna nguvu ya msalaba.
Hari inkomezi z'amaraso n'inkomezi z'umusaraba.
Tafsiri ya msalaba ni kujikokotea walio mashariki na kaskazini na magharibi na kusini.
Insiguro y'umusaraba Ni ukwikwegera abari mu buraruko, umuseruko, ubumanuko n'urengero.
Huu wa pembeni niko naangalia juu ni Yesu alimweka katikati.
Uyu wambavu Ndiko ndaraba kubera ko Yesu yamuzanye bamushize hagati.
Yesu alikuwa mtupu.
Yesu yaramenya.
Niko naangalia mfalme wa wafalme atiliwe kwenye msalaba.
Ndiko ndaraba umwami w'abami Ashirwa ku musaraba.
Biblia inasema kilichotiliwa msalaba kimelaaniwa.
Biravuga ngo icyashirwa ku musaraba kiravumwa.
Amechukua laana zetu,
Ati yarakiriye umuvumo wacu,
akazitwika laana zetu,
aremera imivumo yacu.
Na Nataka nikwambie, alipokuwa hapo msalabani akasema, "Eloi, Eloi, Eloi, lama sabakatani, Mungu wangu, kwa nini unaniacha?"
Ngo igihe yari ngaho ku musaraba, aca aravuga ngo Eloyi, Eloyi, lama sabakatani, Mana yanje, kuko unsize.
Roho ilipokatika,
Ati umutima umaze gucika,
wakamkamata, wakamata maiti ya Yesu.
Baca bafata ikiziga cya Yesu.
Hizi zingine maiti mbili hatujue habari zao, lakini wakamata maiti ya Yesu.
Ibi bindi biziga bibiri ntituzi inkuru zabyo, Ariko bafata ikiziga cya Yesu.
Hata niwaambie kwamba maiti ya Yesu ina uwezo.
Baca ndagomba ndakubwira ko ikiziga cya Yesu gifite ubushobozi.
Kufa kwa Yesu kulifanya sisi tukombolewe.
Ugupfa kwa Yesu kwatumye ducungurwa.
Ilikuwa operasio ya Mungu anapitia mwana wake Yesu Kristo.
Yari operasiyo y'Imana iciye mu mwana wayo Yesu.
Niko nakutangazia kwamba hatusemi Yesu aliyekufa,
Ntabwo ndiko ndakubwira ko ntituko tuvuga Yesu yapfuye,
tuko tunasema Yesu aliyefufuka,
ariko tuvuga Yesu yamaze kuzuka,
na haiko hapa, iko mbinguni, na siku zijazo atakuja kuchukua kanisa.
kandi nari ngaho mu ijuru, Kandi mu gihe kiri imbere azoza gutwara ishengero.
Asemeni amena basi.
Amena.
Asemeni amena basi.
Amen.
Asemeni amina, niendelee.
Amena.
Mwambie mwenzako Pasaka njema.
Yabwiza